Muda mrefu sasa katika nchi ya Tanzania na duniani kwa ujumla wake, kumekuwa na shida sana sana katika kanisa la Mungu na katika imani mbalimbali kuhusiana na uelewa unaohusiana na habari za vyakula. Wako wengine katika imani fulani, kwa mfano wa Sabato, wamekataa na kusema vyakula fulani fulani sio halali kuvila, kama nguruwe, kama ngamia na wengineo. Na ziko dini ambazo zinazungumza kabisa kwamba sio halali kuvila vyakula hivyo. Siku ya leo tunalazimika kuchimba kwa ndani sana kuweza kujua asili, uhalali wa vipi vya kuvila na nini ambacho tunatakiwa kula na kutokula, na kwa msingi gani, kwenye mazingira gani na kadhalika. Kwanza, ili tuweze kuelewa somo vizuri, hatuna budi kuelewa vipindi vya historia ya mwanadamu ambavyo Mungu aliviweka hapa duniani. Dunia hii imegawanywa katika vipindi mbalimbali ambavyo kuna kipindi cha mwanzo kabisa kabla ya gharika, kuna kipindi cha wazee wakati baada ya gharika, na kuna kipindi cha Torati, kuna kipindi cha neema. Kuna vipindi vinne ambavyo ni vya historia ya mwanadamu mpaka tulipo hapa sasa. Kuna vipindi vinne vya mwanadamu. Kuna kipindi cha kwanza ambacho hiko kipindi cha kwanza kilikuwa na maagizo yake, na kipindi cha pili kilikuwa na maagizo yake, kipindi cha tatu kilikuwa na maagizo yake, na kipindi cha nne kina maagizo yake. Yako maagizo mengine ya mwanzo yaliendelea mpaka kwenye kipindi cha nne. Yako maagizo mengine yalifia kwenye kipindi cha kwanza. Yako maagizo mengine yalifia kwenye kipindi cha pili. Yako maagizo mengine yalifia kwenye kipindi cha tatu, na mengine hayakuendelea kabisa. Na yako mengine yalikuwa halali, na mengine yakafutwa, na mengine yalikuwa sio halali, mengine yakaruhusiwa hapo mbele. Sasa ili tuweze kuelewa vizuri katika kujifunza swala la vyakula, hatuna budi kuchimba kwa ndani kuhusiana na vipindi hivi vinne vya mwanadamu hapa duniani. Katika kipindi cha kwanza ambacho wanatheolojia huita kipindi cha usafi, wengine huita kipindi cha wazazi, ni kwa sababu ndio kipindi ambacho wanadamu walikuwa wanazaliana, mtu na dada yake wanazaa ili watu wazidi kuongezeka duniani. Na hapo katika kipindi cha mwanzo ambacho kipindi cha usafi hakukuwa na dhambi yoyote, ni katika kipindi cha Adamu na Hawa ambacho ndio kilikuwa kinaitwa kipindi cha usafi, hakuna dhambi yoyote. Mungu aliwapa maagizo Adamu na Hawa kuhusiana na habari ya vyakula kama ifuatavyo katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 29 mpaka mstari wa 30. Angalia kipindi cha mwanzo. Katika kipindi cha mwanzo Mungu hakuwaruhusu Adamu na Hawa kula nyama iwayo yote, aliwaambia wale matunda tu, wale mboga mboga tu basi. Mwanzo 1:29 mpaka mstari wa 30. Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu, na chakula cha kila mnyama wa nchi, na cha kila ndege wa angani, na cha kila kitu kitambacho juu ya nchi chenye uhai, majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Katika kipindi hiki cha usafi, wanyama wote walikuwa wanakula majani tu, walikuwa hawalani wanyama kwa wanyama. Kwa hiyo hata chakula cha wanyama kilikuwa ni majani. Kwa hiyo chakula cha wanyama kilikuwa halali kwa Adamu na Hawa. Kipindi cha usafi hiko, agizo la chakula ilikuwa ni mboga mboga tu na matunda basi. Je, kipindi cha pili kuhusiana na habari ya chakula, waliendelea kuambiwa wale majani peke yao? Jibu ni la. Mungu aliwaambia wanaweza kula aina zote za wanyama kasoro damu ya mtu. Waliruhusiwa kula kila aina ya chakula duniani kasoro damu na kumuua mwanadamu mwenzako. Katika Mwanzo sura ya 9 mstari wa 3 mpaka wa 6, Biblia inasema kila kiendacho kilicho hai, maana yake kinachoenda, kwamba ni kenge, kunguru, nguchiro na chochote unachokiweza, ng'ombe, nguruwe, kambare na kadhalika. Kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu, kama nilivyowapa mboga za majani, yani kama nilivyowapa Adamu na Hawa mboga za majani, kadhalika na wapeni hivi vyote, bali nyama pamoja na uhai, yani damu yake msile. Hakika damu yenu ya uhai wenu nitaitaka, na kwa mkono wa kila mnyama nitaitaka, na kwa mkono wa mwanadamu, na kwa mkono wa ndugu.
ya mtu nitataka uhai wa mwanadamu. Atakayemwaga damu ya mwanadamu, damu yake huyo itamwagwa na mwanadamu, maana kwa mfano wake Mungu alimfanya mwanadamu. Kipindi cha pili hapa Mungu anatoa agizo tofauti na agizo la kwanza. Wale wa kwanza waliambiwa mboga mboga, wale wa pili au wa pili wanaambiwa wale vyote, lakini damu na mtu wasiweze kula damu, wasile. Kama wale ndugu zangu wa kaskazini wanakula kisusio, hapa Mungu anakataza habari ya kula damu. Na utaona katazo la damu limeenda kwa miaka yote na kwa vizazi vyote mpaka sasa. Yesu Kristo ameendelea kupigilia msumari kwamba haturuhusiwi kula damu kwa namna iwayo yote. Je, vipi katika kipindi cha tatu? Kipindi cha tatu kilikuwa kinaitwa kipindi cha sheria au kipindi cha Torati. Katika kipindi cha Torati Mungu alianza kuweka makatazo. Alianza kuweka makatazo. Baadhi ya vyakula havikutakiwa kuliwa kabisa. Mfano, Mambo ya Walawi sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Mambo ya Walawi 11 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Biblia inasema, Bwana akanena na Musa na Haruni na kuambia, neneni na wana wa Israeli mkiwaambia, wanyama hawa ndio wanyama wenye uhai mtakaowala katika hayawani wote walio juu ya nchi, kila mnyama mwenye kwato katika miguu yake, mwenye miguu ya kupasuka kati, mwenye kucheua, katika hayawani hao ndio mtakaowala. Pamoja na hayo, wanyama hao hamtawala katika wale wenye kucheua, na katika wale walio na kwato, ngamia kwa sababu ya cheua lakini hana kwato, yeye ni najisi kwenu. Na wibari kwa sababu yeye wacheua lakini hana kwato, yeye ni najisi kwenu. Na sungura kwa sababu wacheua lakini hana kwato, yeye ni najisi kwenu. Na nguruwe kwa sababu yeye anazo kwato, ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hacheui, yeye ni najisi kwenu. Msile nyama yao wala msiguse mizoga yao, hao ni najisi kwenu. Naanza makatazo, yanaanza makatazo, baadhi ya vyakula vinaanza kukatazwa, na damu bado iliendelea kukatazwa hata katika kipindi hiki cha Torati. Mambo ya Walawi 17:14, kwa maana kuliko huo uhai wa mnyama, nianzie mstari wa 13, mtu yeyote aliye wa wana wa Israeli au wa hao wageni waketio kati yenu, ambaye amemshika mnyama au ndege ambaye huliwa katika kuwinda kwake, atamwaga damu yake na kuifunika mchanga. Kwa maana kuliko huo uhai wa mnyama, hiyo damu yake ni moja na uhai wake. Kwa hiyo naliwaambia wana wa Israeli, msile damu ya wanyama wa aina yoyote, kwa kuwa uhai wa wanyama wote ni katika hiyo damu yake. Atakayeila wa yote atakatiliwa mbali. Katazo la damu liliendelea kukatazwa, lakini baadhi ya vyakula viliendelea kukatazwa. Kambare, kama ndugu zangu wa Sabato mpaka sasa wanaendelea kushikilia kwamba kambare aliwi, nguruwe aliwi, sijui sungura aliwi na kadhalika. Lakini hiki kilikuwa ni kipindi. Mtu ambaye anatafsiri Biblia bila kung'amua hivi vipindi atakuwa ni mtoto sana, atakuwa ni yuko dhaifu sana katika kuelewa maandiko, kwa sababu Mungu alileta maelekezo kulingana na vipindi. Hiki kilikuwa ni kipindi cha Torati. Je, kipindi hiki cha Torati kiliendelea? Jibu ni la. Ukaja wakati wa Yesu Kristo. Katika kipindi cha Yesu ambacho kinaitwa kipindi cha neema au kipindi cha kanisa au kipindi cha Agano Jipya, Yesu Kristo anasema nini? Je, anaendelea kuleta makatazo? Jibu ni la. Marko sura ya 7 mstari wa 18 mpaka mstari wa 19. Marko 7:18 hadi mstari wa 19. Msikilize Yesu Kristo. Na hiki ndiyo kipindi cha neema tulichonacho sasa. Hii ndiyo majira ya neema, majira ya Yesu tulionayo sasa. Marko 7 mstari wa 18 mpaka mstari wa 19. Akawaambia, hivi hata ninyi hamna akili? Hamfahamu ya kwamba kila kitu kilicho nje ya mtu kikimwingia hakiwezi kumtia unajisi, kwa sababu hakimwingii moyoni ila tumboni tu, kisha chatoka kwenda chooni. Kwa kusema hivi, neno kwa kusema hivi, anasema hapo ni Roho Mtakatifu kwa kumtumia Marko. Kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote. Alivitakasa vyakula gani? Alivitakasa vyakula vile ambavyo hapo nyuma vilikuwa najisi. Katika kipindi cha Torati vilikuwa ni najisi. Vyakula vile ambavyo vilikuwa sungura, vilikuwa kambare, vilikuwa na ngamia, vilikuwa nguruwe, vilivyokuwa najisi, sasa hapa anavitakasa. Yesu Kristo anasema Roho Mtakatifu anazungumza hapa kwa kinywa cha Marko kwamba amevitakasa vyakula vyote. Leo katika majira ya neema hakuna chakula chochote kilicho najisi. Na baada ya agizo hili la Marko 7:18 mpaka 19, hakuna andiko lolote la mbele linalopinga au linalotengua agizo la Yesu Kristo. Hakuna andiko lolote la mbele ambalo linasema chakula fulani ni najisi, bali maandiko yote ya mbele yanaruhusu kula vyote. Luka sura ya 10 mstari wa 8, Yesu anasema, Luka 10:8, Yesu anasema, na mji wote, anawaambia wanafunzi hapo, na mji wote mtakaoingia, wakiwakaribisha vileni vyakula viwekavyo mbele yenu. Maana yake wakiweka kunguru kula, wakiweka sungura kula, wakiweka kenge kama unaweza kula kula, akiweka nyoka kama unaweza kula kula. Sio hilo tu. Angalia maagizo ya mbele mengine. Mungu anasema nini? Warumi sura ya 14 anatoa tu ushauri kwamba yeye aliye dhaifu kama msabato, yeye aliye dhaifu anakula mboga mboga, aliye dhaifu wa imani anakula mboga mboga kama wasabato. Aliye dhaifu wa imani mkaribisheni, lakini msimhukumu mawazo yake. Akija msabato kwenu mnamkaribisha, mnampa kisamvu, mnampa mchicha, matembele na kadhalika, lakini msimhukumu mawazo yake. Mkaribisheni, mpendeni, ipo siku atafunguliwa na hatimaye ataweza kuelewa kwamba vyakula vyote ni halali. Warumi sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Yeye aliye dhaifu wa imani mkaribisheni, walakini msimhukumu mawazo yake. Mtu mmoja anayo imani kama mimi, anakula vyote, lakini yeye aliye dhaifu hula mboga, maana yake kisamvu, matembele, mchicha na kadhalika. Yeye alaye asimdharau huyo asiyekula, wala yeye asiyekula asimhukumu huyo alaye, kwa maana Mungu amemkubali. Mistari yote nitakayokusomea hapa, yote inayofuata, yote hakuna uharamu wa namna yote, vyote ni halali. Mstari wa 17, Warumi 14:17, maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Unapokula chakula chochote alafu ukasikia kichefuchefu kikawa kinakukwaza, hiko chakula ndiyo najisi kwako, hiko chakula ndiyo hakifai kwako. Warumi 14:23. Lakini aliye na shaka kama akila amehukumiwa kuwa ana hatia, kwa maana hakula kwa imani, na kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 12 mpaka mstari wa 13. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 12 mpaka 13. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vyote vifaavyo. Paulo mtume anasema vitu vyote vinavyotajwa hapa, vitu vyote ni kwa maana ya vyakula. Vyakula vyote ni halali kwangu, lakini si vyote vifaavyo. Inamaanisha nini? Inamaanisha mgonjwa wa vidonda vya tumbo, pilipili inaweza ikawa ni halali kwake, lakini haifai kwa sababu inaletea madhara ya tumbo. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vyote vifaavyo. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini mimi sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Vyakula ni kwa tumbo na tumbo ni kwa vyakula, lakini Mungu atavitowesha vyote viwili, tumbo na vyakula. Mungu anasema atavitowesha vyote viwili. Angalia tena Wakorinto wa kwanza sura 8 mstari wa 8. Wakorinto wa kwanza 8:8. Lakini chakula hakituhudhurishi mbele za Mungu, maana tusipokula hatupunguziwi kitu, wala tukila hatuongezewi kitu. Hakituongezei chochote. Na angalia tena Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 25. Wakorinto wa kwanza 10:25. Wakorinto wa kwanza 10:25 inasema kila kitu kiuzwacho sokoni kuleni. Wako watu wengine wanasema ina maana akiuzwa kinyesi mle sokoni, hakiuzwagi kinyesi, kinachouzwa pale ni chakula. Kila kitu kiuzwacho sokoni kuleni bila kuuliza uliza kwa ajili ya dhamiri, kwa maana dunia ni mali ya Bwana na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Maandiko yote ambayo ningeleta hapa, Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 5, mstari wa kwanza mpaka wa 5, na Biblia hapo inaeleza vitu vyote hapo vinatajwa kwamba ni halali. Timotheo wa kwanza sura ya 4, Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5, Biblia inasema basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo. Sikiliza roho zidanganyazo miongoni mwa mafundisho ya roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani ni mafundisho yoyote yale yanayopinga kula baadhi ya vyakula, hayo yanaitwa mafundisho ya mashetani na roho zidanganyazo.
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichoma moto dhamiri zao wenyewe. Mafundisho gani ya mashetani sasa? Mstari wa 3, wakiwazuia watu wasioe na kuamuru. Mafundisho yote yanayozuia watu kuto kuoa, kama kanisa Katoliki linavyozuia mapadri kuto kuoa, yanadhihirishwa kwamba hapa ni mafundisho ya mashetani. Wakiwazuia watu wasioe na kuamuru wajiepushe na vyakula. Mafundisho yote ambayo yanaamuru watu wajiepushe na vyakula ni mafundisho ya mashetani ambayo Mungu aliviumba vipokeo kwa shukrani na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli. Kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa kama kikipokewa kwa shukurani, kwa kuwa kimetakaswa na neno la Mungu na kwa kuomba. Kimetakaswa na neno la Mungu na kwa kuomba. Kimetakaswa wapi na neno la Mungu? Kimetakaswa kwenye Marko 7:19, kwa sababu Yesu anasema kwa sababu hakimuingii moyoni ila tumboni tu, kisha chatoka kwenda chooni. Kwa kusema hivi.